Huyo.
Analalamikia. Silalamike mjomba.
Kwa hiyo kwanza yeye anakota ngapi? Yeye anakota ngapi anasema?
Hajasema. Yeye amezungumzia wafanyakazi wa kampuni sijui ya ulinzi.
Sema. Ah.
Sema nafurahishwa sana na EastAfricaRadio kwa kweli Mtei. Asanteni sana kwa taarifa. Asante Castro, umeandika ujumbe wako pia. Huyu anasema pia Lukanazia John Mayumbu fundi simu. Anasema Mungu awape wepesi zaidi, mnachambua kwa umakini zaidi, tuko pamoja mpaka mwisho wa kipindi. Jana mabarobaro 130 wameoa bana.
Ah.
Mabarobaro unajua.
Najua. Na wamelipiwa mahari.
Kishki alivyowapa majiko mabarobaro 130 Dar es Salaam.
Safi. Sikiliza. Soma vizuri hiyo habari kwanza.
Wamelipiwa mahari.
Kishki.
Mmoja ya vijana wa Kiislamu 130, wa pili kulia, kwenye picha hapa. Kwa mtu ambaye jana bwana kwa kuna mchakato ule aliwaahidi Sheikh Kishki kwamba atawasaidia vijana 130 kufunga ndoa kwa pamoja.
Hivi
Na wameoa kwa pamoja.
shida ya vijana ni mahari. Yaani ngoja kwanza tuko tunajadili kwa mfano kwa nini vijana hawaoi. Shida ya vijana ni mahari, moja.
Sio.
Shida ya vijana ni utayari, mbili. Shida ya vijana ni huyo mke sasa, kwa mfano ushalipa mahari, mke sasa atakiwa aweze kutunzwa. Maana huo ni mwanzo wa familia.
Shida sio mahari, ila shida ni pesa ya baada ya kuoa.
Shida ni nini? Haya, kujikimu na maanisha.
Yani shida sio, mimi sijawahi kuona mtu amenyimwa mke kwa sababu tu ile mahari haikuwepo. Yani wako wawili tayari, mke na mume wamesharidhiana, wameshapendana, kila kitu kipo sawa, afu mahari izuie wasioane, yani ndio iishie pale. Mimi sijawahi kuona. Labda kama kuna mtu ashaona niambie.
Kwa kwamba unamaanisha huwezi kunyimwa mke kama una mahari.
Kama una mahari. Mimi siamini.
Kwa sababu unaweza ukalipa hata nusu.
Yaani kwamba ndugu wote, ndugu zako wewe, ndugu wa binti wote kwa pamoja wakubaliana kwamba jamani swali ishie hapa kwa sababu mchungu hana mahari. Siamini.
Kwa kuna shida nyingine zaidi.
Shida ni nyingine.
Okay, swala mindset.
Mindset pia. Ndoa inazungumzwaje huko mtaani?
Ngoja kwanza. Usihamishe mjadala. Nasema hivi. Kwa nini vijana sasa hivi wanachelewa kuoa?
Tafsiri ya wao kuhusu ndoa ndio shida.
Kwa sababu Sheikh Kishki hapa amesaidia vijana. Maana kuna kundi kubwa sasa la watu limeanzisha familia ambao kama ni taasisi.
Mimi nitafanya follow up. Baada ya mwaka tamtafuta Sheikh Kishki tuzunguke kwenye hizi ndoa 130. Tuzitafute uhai wake. Ili kama zitakuwepo zote 130 nitajua sa kweli shida ilikuwa ni mahari. Kama zitakuwa zote 130 baada ya mwaka nitajua shida ilikuwa ni mahari.
Kwa hapo wewe hapo unamtafuta binti mahali anatoa Sheikh Kishki.
Bwana mimi ni naye, lakini mimi nimekwama tu hii mahari.
Hiyo nimeipenda hiyo.
Ni mahari ya hawa wenzetu si waga kwa kidogo tu.
Useme kidogo, unaweza kuambia milioni 2. Sema kidogo. Acha hizo mindset. Mahali kidogo wapi? Watu wamesomesha binti.
Baada ya hapo kuna kitu kingine wanasaidiwa.
Watu wamesomesha binti yao mpaka chuo kikuu.
Ngoja, baada ya hapo kuna kitu kingine wanasaidiwa au naondoka zako nyumbani na mkeo.
Sasa wewe si umeoa, nani akusaidie? Wewe si umeoa mke wako na mmependana. Kwanza hichi ambacho kinachofanyika ni inaonyesha namna gani sasa taasisi za kidini zinasaidia jamii. Mimi nimependa sana.
Kweli.
Yaani taasisi za kidini zinasaidia nini? Jamii.
Jamii.
Na taasisi za kidini zinakuwa ni mwanzo wa familia kuendeleza.
Kwa hiyo inawezekana
Kwa sababu sio sifa kama umefika umri wa kuoa afu usioe.
afu sio.
Kwanza hata ile social perspective, yani mtazamo wa kijamii. Unajua kuna umri fulani ukifika watu wanakushangaa, wanakuuliza. Sasa mjomba umefika miaka 36 mbona huoi?
Kanisani kwetu wiki mbili zilizopita mchungaji aliwasimamisha wanakwaya. Vijana vijana tu. Akamwambia kwa nini hamjaoa? Yaani mbele ya kanisa yani. Yaani wote nyinyi mnaimba kwaya hapa, wote nyinyi mmefikia umri wa kuoa vizuri tu. Na wote mnafanya shughuli zenu mjini hapa, hamkosi hela mbili tatu za kula. Yaani hamuoi. Kuja hapa mnaimba nini afu mtu anabarikiwa afu nyie nasema nyie tafsiri yake ni wahuni.
Na watu wanabarikiwa nye. Hamuoi. Ngoja kwanza mchungaji alisema hivyo.
Tafsiri ni wahuni. Maana kama hujaoa na miaka ya kuoa
Wewe ni muone.
tafuta mbali.
Nataka nifike mbali hapa.
Kwa kuja kwanza.
Nataka niulize swali baya sana basi.
Wewe utakusemaje kwa hiyo? Kwa hiyo utaambia watu wote ambao hawajaoa ni
Tafsiri sasa ya jamii kwa mtu ambaye amefikia umri wa kuoa ambaye hajaoa.
Mimi ninavyojua tafsiri ya jamii, kama umefikia umri wa kuoa na uoi, tunahisi kama una shida mahali.
Ndio hizi ambazo anazitatua Sheikh.
Hata nyumbani utaanza kuulizwa. Una miaka 33, una hata mtoto.
Siku hizi wanawahi kwanza kuuliza una hata mtoto.
Una hata mtoto. Mimi nataka wajukuu. Sasa mama anakuambia sasa, mimi nataka wajukuu. Umri unaenda.
Hizo pressure sasa ndo zinafanya watu sasa wanachanganyikiwa.
Lakini nimeona kuna binti fulani na trend anasema mwanamke kufanikiwa miaka 35.
Na mtofautishe kufanikiwa na kuoa na kuolewa, ndugu zangu. Msiunganishe hivi vitu.
Kwamba
Kufanikiwa na masuala ya kuoa na kuolewa msiunganishe sana.
Sema kuna hiyo nadharia unasema unaweza ukaoa ukaanza kutoboa, unaweza ukahangaika huko, lakini ukiingia tu kuna ndoa Unaanza kutoboa.
Nadharia. Nadharia.
Wapo hapo naamini hivyo.
Na watu wameingia kwenye ndoa ndio mateso yameanzia hapo. Mimi nakwambia. Kuna watu
Mimi ni mmoja ambaye naamini. Mtu akioa anafanikiwa. Mimi naamini.
Sema tumia, ongeza hapo neno mtu akioa mtu sahihi. Wekea hapo kwa mbele. Mtu akioa mtu sahihi.
Unaweza kuoa mtu ambaye sio sahihi.
Mjomba. Ndio mtu mimi nimeenda kwenye harusi. Nimekuwa MC leo, kesho napigiwa simu naambiwa waliachana baada ya wiki mbili.
Hawajatoboa hata mwezi.
Hawajatoboa hata mwezi. Wameachana.
Na ila wamekula.
Shida nini? Naambia walikuja kugundua kwamba hawaendani. Nafikiria.
Sasa walikutana.
Maana ndio kila mtu sahihi ndio mtu sahihi.
Walikutana Facebook.
Ndio maana historia unauliza unaambiwa hawa walikutana mwezi tu wakakubaliana
Walikutana Facebook au Instagram.
Mtaani tu.
Unaweza sasa hivi Unamtafuta mke kwenye DM wetu.
kwenye bata huko. Ndio hizo pressure kwamba umeshapigwa pressure sana nyumbani wewe binti. Uelewi. Akija mtu akwambia bana kesho, anambia sawa. Pressure inakuwa kubwa kwamba uchagui tena.
I'm still it.
Uchagui tena yoyote sasa naondoka. Kiondoka ndio hiyo.
Sasa nimependa bwana.
Kwa 130 wamepata wake zao bana, mahari wamelipiwa.
Na waume wamepata vile. Two side.
Ukiwa nyumbani ukianza ugomvi pale. Mke anaanza kusema, "Wewe toka bana mchungu na lolote.
Hata
mahari yenyewe umelipiwa bana."